Muda huu saa hii tumepokea taarifa nyingine kubwa sana ya kusikitisha na kuhuzunisha sana. Mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo iliyopo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, ambaye anafahamika kwa jina la Charles Maige, amejikuta katika misukosuko ya kutiwa pingu na jeshi la polisi baada ya kutuhumiwa kumbaka na kumpa ujauzito mwanafunzi wa darasa la 7 katika shule hiyo ambaye jina lake kimaadili litahifadhiwa. Mwingine anayedaiwa kushikiliwa na jeshi la polisi ni mwalimu mwingine wa shule hiyo anayeitwa Venansi Komba, anayedaiwa vilevile kumbembeleza mwanafunzi huyo huyo ampe penzi ili alinde siri yake na mwalimu mkuu. Vilevile Isaka Kubini ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huo pamoja na balozi wa eneo hilo nao wametiwa pingu kwa kudaiwa kwenda kuishawishi familia ya mtoto huyo kwamba suala hilo limalizike nyumbani wasipelekane katika vyombo vya sheria. Hapa tutamsikiliza mwanafunzi huyo anayedaiwa kubakwa na kupewa ujauzito na mwalimu wake mkuu akielezea jinsi alivyobakwa na kupewa ujauzito huo.
Tulikuwa shuleni, nilikuwa natoka shuleni siku ya Jumamosi, mwalimu akaja akapita barabarani akaniita, nilikuwa nafua, akaniambia mimi natembea, mwanafunzi wangu upo hapa unafua, chukua hela unifuatie dukani Supaguru. Nilivyofika kwake nikagonga hodi. Nilivyogonga hodi akaniambia ingia ndani. Sikuingia ndani, nikabaki mlangoni nimesimama. Alikuwa amekaa kwenye sofa. Alivyokuwa amekaa kwenye sofa akaamka akanivuta mkono. Alivyonivuta akafunga milango na akaanza kupiga mziki kwa sauti. Akamaliza akasema ukienda kusema popote nitakufukuza shule au. Alafu akanionyesha na kisu kilikuwa pale kwenye meza. Na mimi nilivyotoka huko sikumwambia mtu yoyote, niliogopa.
Alikufanyia hivyo mara ngapi labda?
Kama mara tatu. Siku nyingine alikuwa ananibakiza shuleni, anaacha wanafunzi wote wanaondoka, kimaliza anaingia ofisini, ofisini anafunga milango. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kilimo, anaitwa Charles Paulo Maige.
Huyu hapa ni mama mzazi wa mtoto huyo akielezea jinsi alivyogundua binti yake ni mjamzito na hatua alizochukua kwa haraka kuhakikisha yeyote aliyehusika anatiwa mikononi mwa vyombo vya sheria.
Mwezi wa 6 nilikuwa likizo, nikamwona yuko tofauti, anakaa amenyongonyea na wakati sio kawaida yake, kazi anafanya kwa shida shida. Nikampigia dadangu aliyepo Dar es Salaam, nikamueleza fulani yuko hivi na hivi, ila sio kawaida yake. Akaniambia chukua jukumu gani, kachukue kipimo mcheki kwanza hapo nyumbani. Ndio ilikuwa tarehe 18 mwezi wa 6. Nilivyoona mambo sio mazuri, ikabidi niende nichukue kipimo. Ilikuwa siku ya Jumapili, Jumatatu nikamwamsha vizuri, nikapima, sikumwambia nafanya nini. Nilipopima nikaona kipimo kimesoma vizuri, sikumwambia chochote kile kilichotokea. Ikabidi nikae naye, nikamwambia twende dukani ukachukue vitu, mimi naenda kuchukua nini, lishe ya mtoto Usagara. Ndo nikampeleka kituo cha polisi, alikuwepo polisi Hamza, nikamkabidhi, nikamwambia hivi, ongea naye huyo hapo, mhoji mimba ni ya nani. Alivyomoja akakataa. Alivyokataa ikabidi mimi nifanyeje? Nimwambie Hamza niandikie PF3, nikampeleke hospitali wakampime. Akaniandikia, nikampeleka hospitali ya Usagara inaitwa Idetemia. Nikamfikisha pale, nikampa manesi, nikamwambia nimemleta mwanafunzi, maelekezo haya hapa. Walivyompima ndo akaniambia ana mimba. Ndo pale manesi wakamhoji, ongea sasa, mwambie mamdogo ulichokuwa unakataa. Akasema mimi nilikuwa sijui mamdogo, naomba unisamee. Ehe, nani mwenye mimba? Akanieleza.
Nikamwambia basi twende wapi? Polisi. Ulivyonieleza hapa ndo ambie na nini na polisi kama unataka msaada. Nikamfikisha polisi, nikarudisha PF3, wakamtafuta yule mwalimu akaitwa pale. Alivyofika pale wakawa wanaongea na OCS wa kituo cha polisi, maongezi tu ya kawaida. Baadaye ndo wakamuuliza mwalimu, najua tumekuitia nini? Labda kuna shida gani? Yule akasema wewe unajua tumekuitia nini? Akasema sijui. Amekutaja kwa wewe ndo umefanyaje, umempa mimba. Basi mimi sikusubiri, akaniambia nenda utapigiwa simu kutoka Misungwi, kesi tunaipeleka wapi? Mahakamani. Nikaondoka. Siku ya kwanza sikupigiwa simu, nikakaa. Siku ya pili hivyo. Siku ya tatu ndo ikabidi niende wapi? Kituoni kule kufuatilia kesi vipi. Nilivyofika akaniambia kesi ipo. Nilivyofika ananiambia kesi, tuletee cheti cha kuzaliwa. Nikamwambia cheti cha kuzaliwa siwezi kukipata na alipo sijajua kama kinaweza kikapatikana. Basi ikatoka hiyo, ikaja tukakaa. Baadaye ndo nikapigiwa tena simu kwamba nimpeleke kwenye ultrasound waangalie nini mimba ina ukubwa kiasi gani na ina muda gani. Baada ya hapo ndo tukawa tumefanyaje, tumesubiri kuitwa hadi sasa hivi hatujaitwa.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya ya Misungwi Mheshimiwa Paulo Matiko ametoa ufafanuzi wa kina juu ya uchafu wa mwalimu mkuu huyo na jinsi alivyosimama kidete kuhakikisha kuwa mwalimu huyo anatiwa nguvuni licha ya kuwepo kwa hujuma mbalimbali ambazo zilielekea kukwamisha mchakato huo. Vilevile anashukuru kwamba hatua zimechukuliwa na mwalimu mkuu huyo mara moja atafikishwa mahakamani.
Tunategemea mtaani anaweza akafanyiwa jambo baya kwamba shuleni atakuwa ulinzi upo umeimarika. Mwalimu mkuu anamtuma mtoto kanchukulie super glue dukani, anamleta nyumbani, anamvuta kitandani, anaweka na kisu, ukisema nitakuchinja. Mtoto anaogopa, hasemi nyumbani, hata kama ni tuhuma. Anatuhumiwaje mwalimu mkuu kumpa mtoto mimba? Na hawa wengine wawili wanamtuhumu tena mwalimu huyo huyo kwamba aliniita ofisini akawa ananishikashika maziwa, wanamtuhumu yeye mwalimu mkuu. Aliniita ofisini ananishika, ananiambia mchumba wangu, ukinikataa mimi utapata shida. Ni vitu gani hivi? Hawa watoto wakimbilia wapi? Nani atawalinda sasa? Haya, tunaweza tukasema uongo, mimba ametoa wapi? Ana chuki gani na mwalimu mkuu mpaka aseme mwalimu mkuu ndo kanipa mimba? Mwenyekiti wa kijiji yupo wapi? Mwenyekiti OCD ukitoka uondoke na mwenyekiti huyu. Balozi. Mwenyekiti huyu kama ni uongo na kama ni tuhuma, mwenyekiti huyu anaenda kunegotiate na mzazi wa mtoto huyu aliyepewa mimba kwamba hayo yaishe. Aliyowafikisha hapo balozi, umkamate na balozi huyo. Mwalimu Komba nakakuta haka katoto haka. Baada akasaidie, anasema wewe unampa mwalimu mkuu, sisi unatukataa. Kamata na huyo mwalimu. Muone uozo huo. Mwalimu wa nidhamu, mtoto huyu aliyekuwa anashikwa shikwa maziwa na mwalimu mkuu. Ndio maana hata kama ni uongo, kuna ukweli mkubwa. Mtoto huyu alienda kusema kwa mamake. Mama akaja hapa shuleni. Mwalimu mkuu anasema uongo, mama hakuja. Wewe. Mama alikuja hakuja? Kaa chini. Kwa mama alikuwa chizi akatoka kule akaja mpaka hapa. Mwalimu wa nidhamu yuko wapi? Mmesema ametoka. Akasema tunashukuru tumepokea malalamiko hayo. Huyu mwalimu ana tabia mbaya. Mwalimu huyu inawezekana msijue.
Alafu huwai mpaka sasa hivi ni mwalimu mkuu, na nyinyi mnataka kunichafua hapa. Kwa nini ni mwalimu mkuu mpaka sasa hivi? Sio aliyetaka kuchomewa kwenye kigesti hapo. Anatembea na mke wa mtu kwenye gesti, wakazingira wakachoma gesti akakimbia. Sio huyu. Hivi ni mtu akumpa mwalimu mkuu huyo? Hata kama kapata dhamana, kama atapotelea mbali, kama atakosea. Nyinyi wote wazazi, mtoto wako leo unakuta libaba li mtu mzima limempa mimba. Na bahati nzuri nilikufuatilia tena, usisubutu hata ukana. Nilikufuatilia kwa kina, usifikiri nakuja kusimama hapa bure. Nilikufuatilia mpaka unapoenda kusema utalea hiyo mimba kwa picha na video, tena ukae kimya. Na OCS ulitaka kujichanganya kidogo, sikufichi, ulitaka kujichanganya. Sijajua huyo mwalimu mkuu alikupa nini, lakini baadaye ulishtuka. Na kushukuru kesi ikafika mahakamani, lakini usije ukarudia upuzi wa namna hiyo. Mtoto huyu akileta malalamiko mtu yoyote, kazi yako chukua hatua. Ndio maana nasema nakushukuru, ulitaka kujichanganya, lakini hatimaye swala likaenda mbele. Na naomba hii iwe mwisho. Sijaja kutembea hapa Misungwi. Kazi yangu namba moja ni kulinda wananchi wote wa wilaya hii. Ndio maana ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kazi namba moja ni kulinda yeyote, awe ni maskini, tajiri, awe na baba asiwe na mama, awe ni mtoto, awe ni mtu mzima. Nina hakika na ninatakiwa niwahakikishie ulinzi, wawe na uhakika wa kulala na kuamka wakiwa salama bila kuhofu mtu yoyote.